Kunisalimia, alikataa to meet, hata tusalimiane. Alikataa kumeet juu alikuwa ana date Juliana Kamande na mtu ako US na amekuja Dubai na anakataa ati kunisalimia. Tunafuata nini? Protocol. Tunafuata protocol za King Roso. Akaenda kushinda beach. Alafu guys, wacheni mchape kidogo. Alafu ajui kama kuna nguo, ukijua kwenye unaenda ni kama ni summer ama ni winter time ama summer time, unabeba nguo, unaenda aje beach na jeans? Mpaka alibaiwa hizo short na nani, na Esluna. Esluna alimbaia short na hizo t-shirt. Imagine alikuwa amebeba manguo mzito, nguo za Kenya. Hata hakuwa na short. Ati anataka kwenda beach na jeans. Mliona wapi nyinyi mtu mshamba kama huyo? Masai hajachanuka, Masai hajasoma.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Naenda Dubai, courtesy of King Roso. Canada, courtesy of Juliana Kamande. Juliana Kamande kaput. Juliana Kamande hata ni kama alichange jina huku bana. Ile heartbreak alipewa. Kama alichange jina Juliana, simuoni hapa. Sioni hapa Juliana. Hawa watu mnakuja na sudo, mnataka aje? Si mkuje tu na real account. Na chamba bwana yenu Kioi. Hi Kuzu, hi. Sisi wote ni macousins. Isipokuwa Kioi. Kioi can never be my cousin. Kioi can never. Kioi. Kioi can never. Na venye sahii amenona anakaa vibaya, hata mumuadvise, mumwambie aende hata gym apunguze tumbo. Hiyo kitu inajificha. Si muende hata mumuadvise. Umepotea sana. Nimerudi nikiwa moto moto. Nimerudi nikiwa moto moto. Wala mmeambiwa mwenye anatap atapata 300, mwenye anatap kabisa, mwenye atakuwa top. Sijui unaangaliangi aje top tapa. Anapata 300. 300. Sio ukiongelea Kioi anasema huyu ni bitter ex. Mi siwezi kuwa na bitter na mtu mwenye analala nyumba moja na gas. Nitakuonyesha favor. Siwezi kuwa na huyu na bitter na mtu mwenye analala nyumba moja na by the way Peter hata hana nyumba, anaishi kwa Kate. Anaishi kwa Kate. Huko si kwake. Kwa hivyo yeye ni squatter. Squatter, mkimbizi. Peter ana tofauti na wale watu wenye matakwa ya taifa analisha huko Turkana. Hana tofauti na hao watu. Juu hana makao. Acha nitaka nipate hiyo ya breko. Imagine. Imagine guys, kugongewa na ni constant. Yaani tuko kwa birthday ya Bena Sauti na chaji kuwa mwingine. Ameenda na yeye, akaenda akagonga siku kaa tatu. Akarudi. Tena akichukua simu yako anaenda anafuliza. Yaani hata sijui anakaanga aje mimi, sijui. Huyo mwanaume akisota anakuanga nini? Anakuanga na Peter ni mwizi original. Unajua wezi wanaekanga line huku kwa mdomo. Ushaipatana na mwizi? Mwizi sugu TikTok ni Peter Kioi, hao wengine wanajifunza. Mwizi sugu TikTok ni Peter Kioi, hao wengine ni walimu, wote ni wanafunzi, yeye ndio mwalimu sasa. Timtapazi nikitafuta sympathy. Ati oh, hao Team Tappers wanasaidikanga aje na wao? Ati huwa tunafaa tukue tunawakumbuka. Kupretend That's why unaonanga alikuwa na pretend anapendanga watu wa Gulf ndio wamtumiange do, wasichana wa Gulf. Ana create group MVP. Hiyo group ina ya kuattack kutumwa, endeni mkafunge hiyo account, endeni mkafunge hiyo account. Amjui kama hiyo registration inakuanga 1000. Una register nikienda wapi? Ni mbinguni. Na register nikienda mbinguni. Ni register niende mbinguni. Eh? Group yake ni ya pesa. Ukiingia huko ni do. Group yake ni mbinguni, mtu anaenda. Eh? Wasichana wa Gulf, wasichana. Unaona kama Wendo venye anahangaikia Gulf, alikuwa anapea Kioi pesa. Wendo ni huyu analia daily, alikuwa anatuma do huko kutuma akiwa Saudi. Vindu vichenjanga. Vindu vikolapsanga. Vindu vikolapsanga. Naenda kuoa, naenda sijui nini. Unajua hata ile siku Peter alikuja Kioi nini Dubai, wacheni niwaambie. Unajua kwa nini alikataa kunisalimia? Alikataa to meet, hata tusalimiane. Alikataa ku meet juu alikuwa ana date Juliana Kamande na mtu ako US na amekuja Dubai na anakataa ati kunisalimia. Tunafuata nini? Protocol. Tunafuata protocol za King Roso. Akaenda kushinda beach. Alafu guys, wacheni mchape kidogo. Alafu ajui kama kuna nguo ukijua kwenye unaenda ni like ni kama ni summer ama ni winter time ama summer time, unabeba nguo unaenda aje beach na jeans? Mpaka alibaiwa hizo short na nani na Esluna. Esluna alimbaia short na hizo t-shirt. Imagine alikuwa amebeba manguo mzito, nguo za Kenya. Hata hakuwa na short. Ati anataka kwenda beach na jeans. Mliona wapi nyinyi mtu mshamba kama huyo? Masai hajachanuka, Masai hajasoma. Huyu ni Masai anafaa kuwa anauza sabuni na kibuyu. Masai mwenye anafaa kuwa anauza sabuni na mkuku. Sijui yeye alitokea shimo gani akakuwa na akakuja hapa. Na wacheni niwaambie, mtu mwenye aliintroduce Peter TikTok ni Bena Softy. Bena Softy ni yeye amefanya Peter ajulikane hivi. Bena Softy ni yeye alifanya Peter. Peter alikuja kwa Bena Softy anajifanya yeye ni tajiri. Anafanya shopping ya around 70,000. Alafu ana nini? Anajifanya ati ako na depression, anataka kukufa. Alikuwa anataka kujinyongea huko kwa Bena. Akibesha akago hapa wallahi. Hata mkiita Bena Softy atawaambia ukweli. Watu wenye tulianzanga na wao hiyo kivumbi. Hiyo 2022. Yeah, that's very true. Alikujanga hapo akashinda ati akiongeleshwa ongeleshwa ati anaongeleshwa ati anataka kujiua. Sasa ako na pesa kwa mfuko guys, sijui hizo zilikuwa zimeibwa wapi. Sijui zilikuwa zimeibwa wapi hizo do. Secret agenda, hiyo pesa sijui alikuwa anaigawa. Hata kuna msichana mwingine tulienda kuona mahali. Tusichome sana. Hai mtandao. Kuna msichana tulienda kuona alikuwa anafanya shopping atuonyeshe he can do it. Alikuwa anatuonyesha penye ako na pesa. Na kwa kweli alikuwa nazo, kumbe ni za kumbe mtu akishamaliza kuiba anakuanga guilty, anataka kujiua. Kumbe hakunanga amani kwa hii dunia kama kitu si yako. Kumbe kwa hii dunia kama kitu si yako huwezi kuwa na amani. Walai hiyo siku after tumefanya hiyo, tumeenda hiyo party, tumeona huo demo ako mgonjwa, tukarudi, mtu ashaanza kusema anakufa. Kumbe yeye ako guilty juu ya zile vitu anafanya, alafu sasa hiyo anatafuta, anashinda amezimazima tu location. Mimi nilikaa na mwizi ambaye anaitwa Peter Kioi. Hai, huyo mtu ni Na sijui ni nani anampigia na Nuru Talk. Nikichukua hata haiwezi ongea, nitampigia. Guys, hebu endeleeni kunitapia screen. Peter Kioi ni mwizi ule mwenye ametrainiwa expert, mwizi hatari kwa usalama. Ai, huyo mtu ni hatari sana. Wallahi huyo mtu ni hatari sana, wallahi guys. Ni hatari sana. Hati hao watu wa wanatulenga tusianza nao kwa Bena. Na si ndio, kwani Peter Kioi nani amefanya juu? Na mimi ile time yenye nilienda kwa Mwiti nikaelezea hiyo story, si ndio hiyo story watu wakaanza kutrend, oh Peter Kioi is Peter Kioi is Peter Kioi, ni hivyo. Nani alimtrendisha? Yeye anaweza fungua hiyo mdomo hapa na apayuke payuke. Na venye sahii amenona kama buta. Anakaa kama mbuta. Kimbele. Mimi ndio nilienda, niliona nimevumilia ikatosha, nikaenda nikaambia Mwiti hiyo story. Tukakesha kwa Mwiti. Sijui tulikesha kwa Mwiti ama tulikesha kwa nani. Lakini mimi ndio nilileta story yake TikTok. Juu niliona this is too much. Mtu anakuibia na bado anaongea vibaya and he don't care. Ndio niliona Peter anaweza kukua. Mi kwanza ile siku kulikuwa na birthday ya Bena Soft, karibu aninyonge kwa kisu na nini, na karibu anikate kwa kisu na kisu kwa gari. Juu kwa hiyo gari ilikuwa na kisu, niliona amechomoa hivi, nikauliza akiuye mimi akininyonga watoto wangu wataenda wapi? Alikuja kama DCI. Yeah, alikuja kama DCI ndio Githaiga akaanza kumuataki akasema nataka kujua wewe ni polisi wa wapi? Mpaka nini? Kunaitwa aje? Mpaka kule kwa matako ya taifa police station akaulizwa ati yeye ni akara wapi, akaambiwa alete document hana. Guys, hadi hakukuanga na ID. Peter hakukuanga na ID. Hata wacha ID, wallet hana. Ujiona mwanaume hana wallet. Wallet ya kuweka nini? Na yeye hata akiiba pesa hata hitaji hata nini. Anazikula leo zinaisha. Kama hiyo time alikuja kwa Bena Soft alikuwa na pesa. But sijui zilikuwa zimetolewa wapi juu hiyo pesa venye ilikuwa inaharibiwa si kama pesa yenye umefanyia kazi. Ati alafu akatudanganya wamenyang'anywa na polisi. Uongo. Pale ile place alikuwa anakaa Loitoktok, alikuwa anakujua hapo mara kadhaa. Juu kuna pesa ya mahali alikuwa ameiba. Sasa venye aliona iko too much. Ni ile time alikuwa anaingia live analia kama mtoto. Amuku kuwa akiimba ile wimbo ya Yesu nigange moyo. Yesu nigange moyo, Yesu nigange moyo. Yesu nigange moyo. Sijui inaimbwa aje ati nimevumilia nimechoka. Hiyo wimbo ya nigange moyo. Ati duve inachomeka. Ati akapigia Bena Soft, oh najua. Mwiti naye anamuuliza mbona unatuletea stress kwa nini kwa TikTok? Huh? Mwiti anamuuliza mbona unaongea tu kwa TikTok? Si uongee huko nyuma. Ati hata akipigiwa simu ashiki. Ati anajiua. Duve ati imechomeka, ita imeangukia duve imechomeka, na mtu analia. Ushaiona mtu analia? Analia na si mtoto amechomeka, ni duve. He. Kioi alikuwa something else hapa kwa hii mtandao. Guys, mmenitapia tapia aje? Wesi mmenitapia. Mmenitapia kweli kweli. Nikiwapea stori za huyo mwizi. Huyo mwizi hatari kwa usalama. Huyo mwizi hatari kwa usalama. Anadanganya hivi. Hivi. Tuue mtoto ndio tupate do. Sasa hivi sahi kwa wapi? Na imagine hiyo matanga ya huyo mkufi kitambo iziko kitambo nini alikuwa ashapatana na Kate. Yaani Peter, mimi nikiwa na yeye alikuwa ananiacha anaenda analala na wasichana wengine na anarudi. I think kwangu kulikuwa maka. Unajua nilikuwa nimemweka namlisha, nampea kila kitu, namuosha.
Ushiona mtu anunuangi hadi chumvi? He, hakuwa ananunua hata mkate, hata chumvi. Akule breakfast, acheze dare game TikTok, achafue mchele kwa carpet, mchele imepikwa imwagwe, unga, maji, vitu zenye nimeona na huyo mwanaume mwenye anakaa hivi. He, saa zingine hata saa zingine unaweza choka. Yeah. Nilikuwa namlisha, nampea everything. Tukienda mahali anachukua simu yangu analipa nayo. Analipa nayo. Mtu amechukua Uber na hana pesa ya kulipa, simu yako ndio itachukua ilipe. Yes. Alafu sahii anajifanya who is Janet? Who is Janet? Na akicheza mboka alikuwa nakupea chochote. Zake ukifanya mboka, ai zake zinaingia zikitoka, Peter hajui kusave. Wacheni niwaambie, unaona ile siku yenye aliniibia na nikagundua, cause niligundua after maybe 2 days ama 3 days. Na of course after 2 days ama 3 days, alafu si kama nini, sijui kwa nini sikuwa nimenini, like message inakujanga kwa simu. Kwani message hazikujangi kwa simu Kenya? Mimi sijui jua kama hapa maybe nikienda maybe mtu amechukua nini, amechukua maybe kadi yangu, ameenda amenunua kitu kwa duka, inaniletea message kuna pesa imekatwa. Unaona, mimi hakuna message nili receive, si ni Equity. After kugundua after 3 days nikaenda Kabete nini nini. Wacha nikwambie, nikiwa Kabete, no, before niende Kabete, nikiwa Equity Bank tulijaribu, niliambiwa, nilikuwa nimeendea ATM juu nilikuwa natumia Equitel. Nikaendea ATM nikaambiwa, uko na zero balance. Nikauliza, au aje? Hey, nikapiga nduru huko kwa nini? Kwa bank. Unajua kila mtu atashindwa nini. Nikachukuliwa kwanza, nikaenda nikawekwa kando, nikalialia, alafu nikawekwa kwa customer. Ni care. Customer care. Akaniambia acha tuangalie. Tukaanza wakaangalia nini nini, wakaona, wakaniambia kuna namba 0717. Yeah, hiyo namba ni ya Peter. Hiyo ndio namba ya Peter ya kwanza yenye alikuja nayo huku, yenye tulijuana akiwa nayo. Nikamwambia yeye anajua huyu mtu. Akaniambia hebu tuone, tuangalie, tujaribu kuingia kwa akaunti yake hiyo M-Pesa tuone kama pesa zote alimaliza ama. We, venye aliingia huyo madamu aliingia, alipata kuna around 37,000 hivi. Hiyo ndio ilikuwa imebaki walai guys, watu wanaharibingi do. Hiyo ndio ilikuwa imebaki. Hai, poa sana. Hiyo ndio ilikuwa imebaki. Akaniambia acha ni tuzi reverse, wakazi reverse na wakazilock na wakafunga kabisa hiyo bank. So ilikuwa mimi kama nataka tena nianze tena process zingine, so si tumezilock. Nikaambiwa sasa enda uripoti Kabete. Equity hawezi kukusaidia njia ingine, watakwambia enda uripoti. Kwenda kuripoti nini nini. Alafu Peter venye aliona pesa zimerivasiwa, hata yeye alishikwa na kinini, aliongopa. Akakuja mbio na gari akanipata hapo Uthiru, akaniambia ingia hapa twende. Kumbe saa hiyo mimi niko hapo nimeita karau ati akikuja ashikwe. Alishikwa wapi? Alishikwa wapi? Tukaenda kwa nyumba. Before tufike kwa nyumba akapigiwa simu, akachukua, akaambiwa mtoto wake amechomeka. Mtoto amechomeka na mimi nimeibiwa pesa na zingine tumereverse na tumelock. Sasa pesa ya kuenda hospitali inatoka wapi? Ushaiona mwanaume akilia? Huyu mwanaume aliweka gari kando, nguvu ikaisha na akalia. Mtoto ameungua, pesa ameshaenda amespend Mombasa, amezirusharusha juu na zenye zilikuwa zimebaki nimezilock. So hakuna mtu atasaidia mwingine hapa. Mtoto ameungua, pesa zimerivasiwa na zingine zime nini. Hey, alilia alilia, mtoto hana hospitali. Na ndio maana uliona Juliet alikuja TikTok na mauchungu juu Peter hakucontribute kwa huyo mtoto venye alichomeka. Hakukuwa na anything. Alikuwa atoe wapi? Alikuwa atoe wapi? Hakukuwa na anything.
Ndio maana Juliet alikuja na mauchungu akaanza kunitafuta, akaanza kunikomendia kwa video zangu vibaya vibaya. Oh, mimi nilichukua bwanake. Mi nilichukua bwanake, nilichukua meno mbili. Nikafanya akakuwa na hiyo pesa ilikuliwa vile inawezekana. Kumbuka twende Umoja, twende Umoja. Ukafanyiwe nails, ukafanyiwe sijui nini, unaenda unafanyiwa kila kitu. Kumbe ni pesa yako inatumika na ujui. Haya Liza, pesa yako ni inatumika na ujui. Na alafu ananiambia, unajua venye aliniambia hiyo neno itawahi nisahau hadi wa leo. Aliniambia, hakuna haja ya kushindanga mtu akisave, hujui kesho, hujui ya kesho. Ukiwa na pesa unakula. Hivyo ndio hiyo neno aliniambia. Ati hakuna haja ya kusave. Ateke. Imagine. Tap tap 50K nipande na wa pesa asubuhi. Guys, mnasikia? Hizo ndio vitu zenye nilikuwa napitia na Kioi. Peter alinipitishia milima na mabonde yenye nikipata mwanaume kama huyo mimi nitamuacha. Siwezi kaa na yeye, siwezi kaa na mwenye anaweza nipea stress kama huyo, juu huwa ana make sure amekustress. Anachukua hiyo pesa nakwambia alirusha rusha. Nakumbuka hata akiweka gari mafuta aende Kitui, kumbe anaenda kwetu. Anaenda kwetu akaangalia kwetu ni wapi na kunichunguza. Ni pesa yangu inatumika juu mafuta kwenda Kitui. Nairobi by the way, na kutoka Nairobi kwenda Kitui mafuta ni kama ni all over 10,000 ama ni place ya 3 hours, 4 hours. Alikuwa anaenda kwetu kudu na ni pesa yangu ilikuwa inatumika. Hiyo pesa ilitumika vibaya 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 vibaya, ikaisha ngo ngo ngo, ikaisha na akaenda kuishi huko Jeonamu Mlolongo kwa kunguni. Ilimuishia kabisa pesa. Peter ametolewa kwa kunguni na Monique. Ule nani Monique Regina. Wacha nimuite Regina juu watu wengine hawamjui. Regina ni Regina na ule Leslie na demu mwingine na Monique ndio huyo. Na mwingine, kuna mwingine ako Europe, hawa wako US, wawili wako US, huyu mwingine Chero. Wao ndio walimtoa Peter kwa kunguni. Wakaenda wakambaya ile kitanda ilikuwa inakaa gold. Hii ni nini? Hii ni orange. Gold, ile kitanda ilikuwa na gold. Wakaenda wakamtoa, wakamlipia, wakamrendishia nyumba Mlolongo. Kumrendishia Mlolongo, wakambaya bed, ndio hapo sasa. Kumumalizia kumfanyia hizo vitu zote, akaanza kutusi Monica. Na yeye Monica alikuwa Monique alikuwa amenipromise, akaniambia, Janet, kama huyu mtu alikula pesa yako, wewe ngojea tu results za class 8 zikitokea uniambie. Sasa si unajua ameniambia hivyo na sina namba ya simu sasa. Siku moja nikamwambia nani Peter, unaweza nisaidia na namba ya Monique? Akasema hana. Akaninyima namba juu hataki nisaidike guys, hataki nisaidike. Hataki mtoi wangu aende shule. So siku moja nikakuwa na birthday yangu, nikaona Monica amenisurprise na do kwa M-Pesa. Alafu nikashtuka, alafu time yenye mtoto akienda shule akanilipia juu alikuwa amenipromise kunilipia first term, akanilipia full. Huyo demu alinilipia. Siku yenye nilikuwa napeleka mtoto hospitali, mtoto shule. Siku yenye nilikuwa napeleka mtoto shule, si nilipost TikTok. Mimi kuscroll hivi hivi nikajiambia hebu niende kwa Kioi nione anasema nini. Nilijipata niko kwa block list. Aliniblock hiyo siku yenye kumaanisha hakuwa anataka nipeleke mtoto wangu shule. Kwanza nilimpeleka boarding. Nilimpeleka boarding na shule yenye alikuwa ameitwa. Sikumpeleka day school. Sikumpeleka day school na niliona God. Mi niliona Mungu juu mimi hata nilikuwa namwambia wewe utarudia, na nikaambiwa watoto warudi. Nilikuwa namwambianga wewe utarudia class 8, kumbe watoto hawarudii. Watoto hawarudii shule. Niliona God.
God, God, kumbe Mungu anakujanga hivyo. Akajua Mungu aliniletea kila kitu. Kwanza ulikuwa unasema utaongezea fee ndio hata kuongezea fee ndio akublock. Peter alikuwa anasema atatoa pesa. Haku imagine hadi shilingi hivi, hata shilingi hakuwa inipea, but people came through. Watu wali come through. Watu wali come through. Ai, alikuwa anataka kunia. Yaani hakuwa anataka mtoto wangu aende shule. Alafu nilikuwa nimempromise sitaki asomee day school. Sikuwa nataka akuwe maid akitokanga shule ati yeye ndio kwenda kutafuta kuni, kwenda kutafuta maji. Hakuwa hata hana time ya kusoma. Nilikuwa tu nimejiambia hivyo, but sasa maisha ikakuja ikanifaka, nikaanza kusema hata utarudia. Hey! Kioi aliniblock hiyo time na akarudi akanitoa tena. Akarudi akanitoa tena. Akarudi alikuwa ananiblock na siku hizi hata ni kama sijui hiyo account inakuanga, aliniblock 2024 nini 2022. Mi aliniblock na ninashindwa kwa nini alikuwa analia hapa venye nilipanda ndege. Hati analia anajifanya oh Jano ameenda sijui nini nini, ananiandikia paragrafu mzima. Kumbe anaona kama shida imemuondokea. Na by the way, wacha nikwambie, ni kama aliniona venye tu nilitravel. Juu ningekaa hiyo Kenya ningemkosesha amani. Aya, hala, nani huyu top 1? Nani ametaptap sana? Wow, that's so nice. Nimesikia na mimi nimewapea story kweli kweli. Nimewapea story kweli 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 kweli. Kioi, Peter Kioi. Ai. Ai, nani mtandao varsity. Mtandao varsity yake. Lakini mi kwanza ile siku iliniuma zaidi ni ile time alienda akaitwa na watu akaambiwa si usaidie Jano, juu nilikuwa nataka pesa ya kuextend visa serious. Hata hao kina mtandao wao walinisaidia. Akasema hataki kushughulika. Girl Diana waka come through. Otherwise alikuwa anataka nirudi. Alikuwa anataka nirudi by the way. Alikuwa anataka nirudi. Kwanza alikuwa anaambiwa sitafuti kazi. Alikuwa anaambiwa sitafuti kazi na nimetafuta, nimeapply, haikuji. Ikakuja kama siku zimebaki 4, siku 4. Siku 4 lazima nitafute visa ingine. Niliteseka sana. Hiyo kipindi nilikaa na huyo mwanaume angeniua. Na hizo ndio relationships zenye unaona ule Mili amekufa alikuwa nazo. Hiyo relationship yangu na Kioi ilikuwa very toxic, toxic ever. Toxic kwa kamera ni smile, huko nyuma ni mangumi, vita, kupigwa kichwa, kunyongwa. It was very bad. Ilikuwa mbaya sana, ilikuwa very toxic. Mtu anaamka asubuhi anakuambia anataka maji ya kuoga. Hey, I will never forget to. Mtu anakuambia anataka maji ya kuoga na anataka hii saa hiyo saa hiyo. Mi sijaiona mtu mwenye anakuanga na demand, mtu mwenye atakangi ideas kutoka kwa mtu. Unaona venye Kioi ana demanding huku TikTok, the same kwa ground kwanza ni wazi. Ay, maji, nataka maji ya kuoga nimchemshie. Kuchukua hiyo nini, juu hata hiyo place haikuwa na shower. Haikuwa na nini, haikuwa na shower hiyo place. Ilikuwa bed sitter na haikuwa na shower, ilikuwa na hata kama ilikuwa na shower maji ilikuwa baridi, haikuwa moto. I remember kama kulikuwa na shower ilikuwa tulikuwa tunatumia bucket kuoga. Tulikuwa tunatumia bucket. Tulikuwa tunatumia bucket. Ananidemandia mpaka unashindwa, anakushautia kukushautia. Kwani unafikiria anaongeanga polepole? Unafikiria anaongeanga polepole? Haongeangi polepole, anaongea kwa nini? Anakushautia. Acha nichukue huyu mwingine. Bosi ameenda.
Ngoja kabla uchukue mtu mwingine tumalizane na unga, wasininyonge.
Huyu mwingine ako?
Ngoja usichukue mtu mwingine please.
Ha?
Usichukue mtu mwingine kwanza, tumalizane na hawa waunga wenye wametap.
Oh, sawa. Mutinda ni mimi, wacha nimchukue. Wacha nimchukue.
Ah, okay. Guys, 400 taps, 200 taps sasa ziishe.
Mnasikia?
Ni mimi nachukuliwa.
Okay, habari yako?
Poa poa.
Poa. Sasa msitap ifike hapo. Mwenye anajiamini ametap mingi ya comment. Ndio tuchague number 1, 2 and 3.
Hiyo ni kifo ya mende yake.
Eh, na mnajua wamekuja jano, wameingia huku kwangu, wameingia kwa yes, tunajua life yake kumliko. We know his life.
Mi najua life yake kuliko kila mtu hapa.
Dude is broke. Yes. Na ako hapo analea watoto wa mwanamume mwingine na watoto wake ajui wako wapi. Muulize, where are your children?
Watoto wake wako huko Radio Jambo.
Enda ukae na yeye.
Wako Radio Jambo.
Ati? Eh, hata huko Radio Jambo alianikwa.
Watoto wake wako Radio Jambo. Guys, mtu atume one rosa.
Aya, one rosa from one person, guys. One rosa, one rosa. Ama 10 roses. It can be from one person or from many people.
Oh, ni Sonde amekunini amenigonga hivyo.
No problem. Haya, one, oh, send the roses, guys. You can send one person, can send all 10. No problem. Twende na Lorraine. Thank you, thank you. Target achieved. Well done, guys. Twende nalo, twende nalo. Times two gifting starting soon. Anything you send is times two. Anything you send is times two. Yeah. So as we were saying, my dears, as we were saying, my dears,
Guys, nyinyi ni support. At least tap the screen.
you are a nobody if you don't know where your children are, how they are sleeping, how they are waking up. Hujui watoto wako are they happy or sad? Ya kwamba umewekwa na mama mwenye ako na watoto, sasa watoto wanadhani wewe ndio baba yao. You are a hopeless loser. Tunasema tu hiyo roho safi ili kieleweke tafadhali.
Huyo nimekwambia huyo hana future.
Eh, ana future. He's the most hopeless person. Na mimi niwaambie ukweli, mimi ninge support. Kuna mtu alinipiga simu jana, piga simu jana. Liao, nipeni hata kama ni gari moja ya guys.
Yenye ulikuwa na call. Lady J. Lady J. Nani amepigia Lady J? Hebu nikuulize kitu. Ile time yenye nilikupigia simu kwa nilikuwa nataka kuleta ile kesi yangu hapo, mbona ulikataa tungemweka hiyo aibu yote?
Leta kesi, leta kesi Janet. Uko ready?
Nilikuwa nataka kufufua hiyo kesi yenye alikula hiyo pesa.
Koti.
Natakanga watu wa TikTok wamjue yeye ni kina nani nani.
Thank you, thank you. Leta kesi. Koti ina resume kesho. Sijui kama umesikia. Koti ina resume kesho.
Oh, mna resume, so tukuje hapo.
Eh. Eh. Guys, mnitumie kamani gun. Guys, naenda kulia guys. Nitumieni kamani gun, guys.
Hiki guys tap tap. Akisi mtu anitumie hata ka under.
Guys, nitumieni kamani gun, please. Please, kamani gun, guys, kamani gun. Guys, kamani gun yawa. I'm going to cry, guys. Yes, the court is resuming tomorrow. The court is resuming tomorrow.
Sina na wewe nitumie money gun.
The judge is ready. Judge Ralph Muli is very ready.
Guys, mtu mmoja tu anitumie nini?
Yeah. So we are coming back to work tomorrow, guys. The break has been very good. I've enjoyed it. I've done so much. But sasa wacha koti irudi, wadau, wacha koti irudi. People are missing the court. Yeah. Yeah. Na kama we ni umefungua ka kiosk kadogo hapa TikTok, sasa lazima uendelee na uongeze momentum kwa hiyo kiosk yako, kwa sababu koti inaweza fanya hata hiyo kiosk yako ufunge permanently. Because when the court is back, koti becomes the content.
Oh yeah.
Koti is the TikTok content. TikTok content ni koti. So kama uko na kakibanda kako kadogo, lazima sasa uongeze momentum because when the court is back in full swing, uta make.
Oh, thank you. Thank you, Adisa. Thank you so much. Ai, nilikuwa nimefungwa na mingi hadi singesikia wallahi.
Sherilyn. Guys, thank you so much. Thank you, thank you, thank you. It's a win. Thank you guys so much. God bless you, Miss Kores. Jina kubwa, God bless you, my dear. Thank you for supporting me. I really do appreciate you. Kores, jina kubwa, God bless you. Aya, rematch. Hebu omba rematch Jano. Ndio hiyo nimeomba.
Nimetuma, nimetuma.
Aya, aya.
So all in all, guys, okay, so let me say this.
Guys, WhatsApp.
Wacha niseme hivi wadau. If you are going to drink and then drive, your accident is not our problem. Upambane na hali yako bila kutufanya
There's one donut.
inaitwaje? Guys, times two.
Ha, wanasema times two.
Anything you send is times two, guys. Anything you send right now is times two, wadau.
Yeah, it's times two.
Anything you send right now is times two.
Times two, guys. 10 seconds. 9.
Roses and power tappers pia mni power tap pia wadau. Power tapping pia ni points. Power tapping is also points. Yeah, power tap for me wadau. Thank you so much. Thank you. Thank you. Yes. Okay. Mpaka by the way, Peter Kioi, wacha nikwambie tu ukweli. Vitu zinakutendekea saizi ni kama wewe juzi
Thank you.
umeacha issues zenyu za nyumbani kwenyu, zile issues mingi mko nayo kwenyu, umeenda kwa kina Milly, umeamua wewe ndio unataka kuwa sauti kwa kina Milly.
Imagine.
Hakuna mtu alikualika huko, yeah?
Mi nilishangaa.
Sisi you Masailand ni wapi? Alikosea sana Lady S. How far is Masailand from Kisii? What made you think you were the right person to present your opinion? Yeah, Kiherehere Mamito. Alinibo sana. Huyo mtu ndiye amefanya some of us wame stay away from that funeral. You know, it was very embarrassing, Saloma. Thank you. He needs to be called out. He messed up big time. He messed up. Sasa jana kuna mtu ananipigia simu. Yeah, mikosi kila siku. Thank you. Since that day mikosi kila siku. Mikosi kwa sababu ya kisirani ya huyu jamaa. Na wanga ko tu na wivu. Shida yake wanga wivu. Hapendi mtu anafaidika kwa TikTok. Hapendi. Ya, akiona unaenda kufaidika anakuja na stori za jaba. Anadhani kila mtu ni mwizi kama yeye. Mjinga sana. So mimi jana nikapigiwa simu.
Imagine watu walikuwa wanasherehekea Mwiti, watu walikuwa wanataka Mwiti aongee, Mwiti.
Yeah. Mwiti is the right person.
Lakini yeye ako hapo.
Ah, huyo mwanaume aki ananibo sana, ananibo. Jana sasa napigiwa simu, naambiwa Lady J, we needed a mother figure kwa hiyo matanga from TikTok. We needed you to be there kwa hiyo matanga. Kwa nini ukuenda? Umetu let down. Unaona? Na uko Kenya saizi. You know, out of all these big TikTokers, we needed a mother figure mwenye angeongea na huyo mtoto msichana. You know, but mimi, yeah, Tindi, at least Tindi was there. But you see, the thing is, people want someone who's more of a mother, you know, hapa kwa TikTok. Of course, Tindi she's a comedian, blah, blah, blah. But there's just a way in which my presence pia ingesaidia.
Yeah.
Sasa naambiwa Lady J, we hatuwezi acha hao watoto. Sasa mimi naanza na wapi? Naanza na wapi mimi Lady J? Where do I start na hao watoto? Where do I start? Kama mubaba mwenyewe ashaenda akaweka hiyo mkono yake chafu ya kukul. I'm so pissed off, man. I'm so pissed off. Yeah. So what is happening to you? I wish ungeenda mami. Thank you, Kimach. You know, I was called yesterday. I was called by some women here on TikTok. Akasema, Lady J, you let us down. Ungeenda hiyo matanga, ungetu represent. And mostly our worry ni huyo msichana mdogo. That is the worry of so many people on TikTok. Huyo msichana mdogo.
Yeah.
Yeah. So hopefully she'll be okay. Alafu niwaulize, wacha niwe controversial kidogo. Why did Millie have to be buried in a cemetery? Sasa hii ni mimi Lady J na Kanyaga wa Kisii. Kwa nini mchukue mtoto wenu mumrushe nje huko kwa kichaka? Can one person answer me please? Why would you take your own daughter, a daughter of Kisiland, alafu mnamrusha huko kwa kichaka? Kwa nini? Niliuliza mtu jana akaniambia ni kwa sababu kuna mtoto kijana ati maybe that family waliogopa ya kwamba Huyo mtoto anaenda kwa nini? Kwa nyang'anya shamba. Watoto wake ndio. No. No, that was not wise. They are children. They need guidance. They need guidance. They need guidance. That pained me so much. In our culture, if you take somebody umzike makaburini, huyo mtu umemtupa nje kama mnyama. You know? So hapo sipendi. Hapo I'm not happy. I'm not happy with that. You know? Anyway, guys, times three gifting, times three gifting.
Times two.
Anything you send times three. Anything you send times three, wadau. Anything you send times three, wadau. Mtu acheze na live goal yangu sasa, guys. Amani gani? Amani gani? Aya, wacha nataka kuweka ka quick poll, wadau, on whether you would raise money for the children. Yes for the smiley face, no for the sad face. Tukileta mchango tunachangia watoto wawe na place yao. Utawachangia ama hutawachangia? Yes for smiley face, no for sad face. Kwa sababu watoto wameachwa pabaya sana. Wameachwa pabaya sana.
Sana.
Sana sana. Hebu chezeni na hiyo nini? Chezeni na hiyo nini? Poll. Nimeweka poll hapo chini. Kwa sababu mimi jana
Sawa, Lady J, tufanye hii ya mwisho alafu tutapatana huko kwako.
sawa sawa mama, sawa sawa darling.
Yeah.
Sawa sawa sawa. Aya guys, nitumieni karosa ama 10 roses. 10 roses ama karosa. 10 roses. Tufungue speed challenge.
Guys, one Rosa.
Oh yeah, people are supporting kumchangia. People are supporting. So these women wenye walikuwa wanani nini? Hawa mama wenye walikuwa wananilaumu sikuenda, wanataka kuwasaidia watoto.
But still you can go.
Also, so the result is yes, mnaweza wachangia. Aya guys, 10 roses, 10 roses, 10 roses guys, 10 roses.
Guys, fikisha 10.
I'm talking about the ladies are ni wasichana wanawake wa TikTok hapa mnawajua wanawake wa wadozi hapa wa TikTok.
Hi. 10 from different people.
Hao ndio walikuwa wananiongelesha jana. You know them. Most of you know them. Aya, 10 roses wadau, 10 roses. Keep them coming. Kawira, thank you. Malkia wangu, asante. 10 roses. Hata mtu mmoja anaweza tuma all 10, no problem. Ama Rosa. Aki speed challenge hatufungui. Ala, hatujafungua speed challenge. Sawa Saloma, Saloma amekuja lakini late kidogo. Yeah. Guys, hebu mjifunze kufungua speed challenge. In case sasa tumeingia hii mboka vizuri kwa sababu I'm thinking of us getting into this mboka well well.
Hai Santana.
Alafu sasa nianze kupiga makelele ni attract other gift.
Kama Merilinda. Uanze kufanya dare.
Kama Merilinda, mi nataka kuingia mboka guys. Hata mniweke nitambae chini kwa matope, bora mnanigift.
Na ukiwa na time unaweza fanya mboka. Si vibaya.
Yeah.
Ukiwa na time unaweza fanya.
Yeah. Ya, Mwiti wanga anasema ingieni mboka, ingieni mboka, lakini hakuna mtu anaingia. Watu wameogopa kushindwa. I don't know why people are afraid.
No, unaingia tu.
Kwa sababu hata hiyo 50, unaona sasa hiyo yako ni 23 coins.
At the end of the day unapata pesa yako.
Hiyo si mawe, hiyo bado ni pesa, unaona?
Yeah, of course.
So it doesn't matter how much coins you get as long as uko mboka unafanya hiyo pole pole. That's all that matters. Yeah, but thank you Janet. It was really nice talking to you. Nashukuru.
You are welcome. Lady J, unajulianga Wendo hali hayuko sawa aki huyo mtoto.
Yes. Sema tena.
Wendo
Imagine sijamuona in a long time. Akoje?
ako amefungiwa mahali huko Saudi.
Mwarabu amemfungia kwa nyumba.
Amefungiwa kwa ofisi na hafai kutoka aende mahali. Yaani ako na mashida tu, anafaa kurudi nyumbani na hawajamkatia ticket. Hata sahii sijui kama ako online.
Ukimwona online anytime, mwambie akuje kotini.
Sawa, nitamwambia.
Kwa sababu unaweza msaidia from the court. Akuje tu kotini.
Yeah.
Okay? Ili tuone how we can help her. You know, she's one of us.
Yeah.
Oh, alikuwa VOO TV.
Yeah.
Alikuwa lini Bri?
Yeah, alikuwa kwa TV juzi.
Alienda VOO TV lini? Na huyo jamaa akasemaje? VOO TV akasemaje?
Huyo jamaa alisema anafuatilia aone venye atasaidika.
Yeah, Wendo ni wetu. Wendo, we can help her. We've helped her before many times. You know. Ubaya akija hapa Kenya na hana kazi ya kufanya pia si poa. Yeah, 'cause alikuwa anahangaika huko nyumbani sana. Wendo alikuwa anateseka huko home vibaya. Yeah, so that hiyo ndio shida. And she's such a young girl. She's so lovely. Yeah. Thank you so much.
Okay, mama, thank you for your time.
Thank you, Mama.
Tutaonana.
Thank you. I'm happy you're well. Unakaa poa. God bless you, Mama.
Yeah, thank you. Nashukuru.
Haya. Haya. Bye bye. Bye bye. Haya. So guys, Mrs. Director, apparently she's, as per what they're saying, she's been locked up in a room. I don't know what kind of a room. By somebody, I don't know. Thika Bay contract. Oh, she may be in a contract that she can't break. Ako kwa office. Guys, hii Saudi hatuwezangi enda kutoa watu physically. Like me, Lady Jane, nikichukua ticket saizi kwenda penye Wendo ako, siwezi kubaliwa kumtoa. You mean I cannot be allowed to get her out? Ya kwamba ako na contract. Kwani Saudi ni Sobibor? Utafungiwa pia. Hala! Utakatwa miguu. Aki Kelsey koma. Na I know what people will say on TikTok. Lady Jane Kierere sasa amejipeleka mpaka Saudi Arabia, amefungiwa ndani. Wacha kule nyanya zake. I swear to God, they will use me.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.